Bwana, mambo vipi mdau wangu wa ujenzi? Kwa majina naitwa Dr. House, ni mbobezi wa masuala ya ramani na ujenzi. Hasa bwana, leo nilikuwa nimekuletea kijiramani cha gharama nafuu, kijiramani cha vyumba viwili ambavyo vyote ni master bedroom. Bwana, kwa wewe mdau wangu ambaye unatamani kujenga, unatamani kumiliki nyumba, nadhani hichi ni kijiramani kizuri sana kwa kuanzia maisha, kwa sababu ni kijiramani ambacho hakina gharama kubwa kwenye ujenzi, halafu pia ni simple, alafu hakihitaji eneo kubwa sana katika ujenzi wake. Leo nimekuletea ramani hii na ningependa nikupe ufafanuzi wa ramani hii kuanzia ujenzi wake, gharama zake na vifaa vyake, matilio yake kwa ujumla mpaka unapofikia kwenye hatua ya kupaua. Kwanza kabisa ramani hii ina vyumba viwili ambavyo vyote ni master bedroom. Pili, ramani hii ina jiko, ina sebule, ina dining, ina choo cha public pia. Kingine, ramani hii ina baraza mbili, ina baraza ya mbele na ina baraza ya nyuma. Alafu kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kukiongelea kwenye ramani hii, kwa wewe mdau wangu ambaye unanifuatilia, ramani hii matilio yake haihitaji matilio mengi kwenye ujenzi wake, kwani ramani hii kwenye kuotesha kuta za msingi inahitaji uwe na tofali zisizopungua 800, ambapo ukishakuwa na tofali 800 unaweza ukaotesha kuta za msingi na ukamaliza. Na kuta za kusimama, kuta za ukuta, ramani hii mpaka unapomaliza kozi tatu za mwisho, ramani hii inatakiwa uwe na kuta na tofali zisizopungua tofali 2000. Ramani hii inahitaji kwenye upauaji, ramani hii inahitaji uwe na bati zisizopungua bati 81 za mita 3. Na kingine, ramani hii, ukubwa wa ramani, ukubwa wa nyumba hii